إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. خطبتنا اليوم تحمل هذا العنوان: فابتغوا عند الله الرزق. جعل الله عباده في هذه الدنيا معتمدين عليه في طلب أرزاقهم، وإن قضية الرزق تشغل كثيرا من الناس. كم من الإخوة اختلفوا وتقطعوا بعد موت أبيهم بسبب اختلافهم على المال والميراث، وهو رزق ساقه الله تبارك وتعالى إليهم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaingia katika khutba, kama tunavyofahamu ya kwamba tuko katika kumi la mwisho. Kumi la kwanza tulisema linaenda mbio, la pili tukasema pia linaenda mbio zaidi, la tatu tutasema hatukuliona lilivyopita. Linalotakikana kwetu sisi ni kufanya ibada kwa kupenda kwa roho zetu. Tusifanye ibada kuwa ni wajibu tufanye. Mara nyingi sisi hufanya ibada, wacha nikatekeleze, ni lazima nitekeleze. Lakini tekeleza ibada kwa kumpenda Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini mapenzi yao kwanza sana ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa na moyo wa kutekeleza ibada kwa kuwa unampenda Mwenyezi Mungu, basi ile ibada utaona nyepesi na utaifanya na hutakoma. Sisi huanza Ramadhani ya kwanza tukawa wingi, mara tukapungua tukapungua. Shida ni kwamba hatutekelezi ibada kwa kupenda, twatekeleza ni wajibu twa. Ndio utasikia mtu amekwambia tumeua tumebakia siku 10. Naam, lakini sivyo inavyotakana. Kwa hivyo hiki kilichobakia tujitahidi katika masiku 10 haya 10 ya mwisho kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi. Khutba yetu ya leo itazungumzia kipande cha aya alichokitumia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoambia watu wake, innama ta'buduna min duni llahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Nabii Allah Ibrahim aliwaambia watu wake ya kwamba hawa mnaoabudu si miungu, na haya mnaoyafanya mmeyazua mambo ya urongo, masanamu hayafai kuwa Mungu, na msiwaombe masanamu wawapatie riziki, bali fabtaghu indallahi rizqa, riziki takeni kwa Mwenyezi Mungu, tena mumwabudu yeye, tena mumshukuru yeye, tena mujue kwake yeye mtarudi. Kwa hivyo anwani yetu ni fabtaghu indallahi rizqa, takeni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa waja wake wema njia yao kutafuta riziki ni kwamba wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wanafanya sa'i, lakini kuna atawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhia hii ya riziki Ni kadhia inawashughulisha watu wote, watu wengi wanaingia katika shida kuambatana na jambo hili la riziki. Kuna watu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, na walikuwa wakipendana, ndivyo wameinukia pamoja, lakini baada ya kufa baba yao ikawa ni sababu ya wao kukatana, naam, sababu ya wao kukosana, kutofautiana. Na sababu ya kukosana ni mali iliyoachwa na mzee wao. Naam, mali ambayo hawakuitolea jasho, ni riziki Mwenyezi Mungu ameileta. Lau Mwenyezi Mungu angewafisha wao kwanza, riziki hiyo haingafika kwao, lakini imekuwa sababu ya kutofautiana, na yote inazunguka katika kutafuta hiyo riziki. Kama lisanul hali inasema, laiti baba hanga chuma akatuachia hizi pesa. Kuna watu hawazungumzi, na isitoshe wale ndugu peke yao, paka vizazi vao, paka wajukuu, chuki zimeingia. Yote haya yameletwa kutokana na mali iliyoachwa na marehemu. Wangapi katika marafiki ambao walikuwa ni marafiki kama ndugu, wako pamoja katika hali yoyote na walishirikiana kwa sababu ya kupendana, lakini wakaja kukosana kwa sababu mmoja alimfanyia khiana mwenzake. Wangapi ambao walikuwa wameshirikiana kibiashara, huyu ametoa nusu na huyu ametoa nusu ili wajiendeleze kimaisha, lakini wamegeuka wamekuwa maadui kwa kuwa mmoja amefanya khiana kumkhini mwenzake. Sasa yote haya yanazunguka katika riziki. Ndoa ngapi zimevundika, baba hawajibiki kutoa masrufu ya nyumbani, ameweka starehe mbele ya nyumbani si muhimu, ikapelekea ndoa kama ile sambaratike, waachane, ikapelekea watoto wakose wenye kuangalia. Yote haya yamesababishwa na kutotoa infaq ala al-usra, ama kutoa masrufu ya nyumbani ambayo yote inazunguka katika riziki. Watu wangapi wamefungwa jela kwa sababu ya mkono mrefu, kwa kuiba katika mahali alipoajiriwa, ama kumuibia tajiri yake, ama kuingia katika nyumba akaiba, ikawa mwisho wake ni kufungwa. Yote haya yanazunguka katika kutafuta riziki. Sasa riziki itakana tuitake kwa Mwenyezi Mungu vile anavyotuamrisha yeye Mwenyezi Mungu, sio vile tunavyoona sisi kwa vichwa vyetu. Ndugu Waislamu, lao Muislamu atazingatia na kutaamali neno la Mwenyezi Mungu linalosema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Aya imebeba maana kubwa, na lao ukipata ufukara, mambo akiwa magumu kwako wewe, ukawa unaijua hii aya ukaizingatia, utapata itminani na hautababaika. Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi, na hakuna chochote kinachotembea juu ya ardhi. Hakusema wama min ahadin illa ala Allahi rizquha, hakusema hakuna binadamu yoyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu na riziki yake. Amesema hakuna kinachotambaa, sawa sawa ikiwa ni kijidudu kidogo ambacho hukioni. Kuna viumbe sisi hatuvioni na vinaruzikiwa na Mwenyezi Mungu. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun. Mwenyezi Mungu asema na apa kwa viumbe ambavyo nyinyi mnaviona na viumbe ambavyo nyinyi hamuvioni. Sasa kuna vidudu ambavyo hata vijui ulimwengu unaenda vipi, naam, lakini hawa wanaruzikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ard, hakuna kinachotembea juu ya ardhi hii illa ala Allahi rizquha, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametakafal na kudhamini riziki ya kidudu hiki. Sasa kidudu hakikusauliwa, kidogo ambacho wewe hukioni, itakuwaje wewe ukose imani kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia riziki yako na utaipata? Illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Mwenyezi Mungu anajua hiki kinachotembea juu ya ardhi wapi kitalala na wapi kitazikwa. Mwenyezi Mungu hajaghafilika na yoyote wala chochote. Illa ala Allahi rizquha. Ukizingatia hii aya imesema wama min dabba, kinachotembea chochote, kwamba riziki imeshikanishwa na sa'i. Lazima ufanye sa'i upate kile ulichoandikiwa. Usiketi nyumbani, usiketi maskani ukasema hakuna kazi siku hizi. Inna samaa la tumtiru dhahaba wala fidda, mbingu hii haiteremshi mvua ya dhahabu wala ya fidda. Lazima utoke utafute. Ndio Mwenyezi Mungu aya nyingi za riziki imeshikanisha na at-taharruk, yani kufanya sa'i. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Makosa makubwa uwe utabakia maskani kisha ukilalamika uchumi umeharibika, hakuna umefanya sa'i gani? Bahari iko na mashamba yako, fanya alharaka baraka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Dabba ni kinacho tembea tembea. Kwa hivyo riziki imeshikanishwa na asayu. Aya inasema tembeni pembeni mwa ardhi mtafute kile mlichoandikiwa. Mkimaliza swala leo ya Jumaa msende mkalale, tafuteni riziki. Kama umejipanga ushafanya asubuhi mwenyewe wafunga mambo mengine, lakini kama hujapata lolote, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Aya nyingine inasema wasifu masahaba, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Masahaba wengine katika wao kuna wale wanaosafiri kwa kutafuta riziki aliyoandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo riziki tutake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapopata na shida, tumesema fikiria hii aya, na kama utaweza kufikiria hii hadithi ya Sallallahu alaihi wasallam utapata utulivu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ruhal qudus nafatha fi raw'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila ajlaha, hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wala yahmilanna ahadukum istibta'u ar-rizq, wala yahmilanna ahadukum istibta'u ar-rizq an yatlubahu bima'siyati llahi fa inna Allaha ta'ala la yunalu ma 'indahu illa bita'atihi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema inna ruha al-qudus, hakika Jibril anaitwa ruh. Ukienda katika Qur'ani aya nyingi imeitwa Jibril ruh. Tanazzalu almalaikatu waruh fa arsalna ilaiha ruhana, na ameitwa ruh kwa sababu anashuka na jambo ambalo linahuisha dini ambayo ni Qur'ani. Kama vile mwili wa mwanadamu unakuwa hai kwa kuwa kuna roho, basi Uislamu unabakia hai kwa kuwa kuna Qur'an, na yeye ndo aliyoteremka nayo Qur'an. Wakadhalika uhaina ilaika ruhan min amrina, hivyo hivyo tulimtuma Jibril ambaye ni ruh ateremke na Qur'an kama tulivyomwamrisha ateremke na vitabu kwa mitume waliotangulia. Kwa hivyo inna ruha Jibril, malaika mtukufu, nafatha fi rawi, ameniletea wahi katika moyo wangu. Naam, amepuliza, manake ameleta wahi katika moyo wangu, akanambia anna nafsa lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, ya kwamba nafsi yoyote sawa sawa, ikiwa ya mwanadamu, ikiwa ya jongoo, ikiwa ya kidudu, haifi nafsi hiyo mpaka ikamilishe riziki yake. Sasa madamu uko hai lazima utapata riziki yako mpaka ikamilishe riziki ambayo imeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Halafu akasema na isimtukue mmoja wenu kwa kuchelewa riziki. Kwa akili yetu tutaona riziki imechelewa, lakini wakati wake haijafika. Sasa isikufanye kule kuchelewa ile riziki kwa itikadi yako kuona imechelewa, an yatlubahu bimaasiyatillahi, ukataka ile riziki kuifikia kwa njia ya kumwasi Mungu, kwa njia ya khiana, kwa njia ya kufuja, kwa njia ya ghishi, kwa njia ya kuiba, ama kwa njia ya dajjal, ama kwa njia ya kufanya ruqya za vitabu vyeusi na moshi mweusi na maneno yasiyofahamika. Sasa yote haya yamekatazwa. Usitafute riziki kwa njia mbaya, jihadhari sana. Wale maulama walikuwa wako tayari wawache milioni 1 ya shubha, waiwate milioni 1 ya shubha. Sasa wewe jiangalie, 1,100 tu umeipata kwa njia ya shubha, unaweza kuiwata? Sasa jihadhari sana na riziki ya haramu. Asema riziki hii ambayo imeandikwa lazima utaipata kabla kifo chako hakijafika, na ikifika kifo chako na riziki yako huwa imeisha. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wacheni njia mbaya za kutafuta riziki, fuateni njia mzuri. Hiyo ndo maana wattaqullaha waajmilu fi talab, mutafute njia mzuri katika kutafuta riziki, na isimchukue mmoja wenu kwa kuchelewa riziki akaifuata kwa njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi, Mwenyezi Mungu hatoi yale alionayo Saada ya dunia na akhira ila kwa njia mzuri. Wangapi ambao wamefungua biashara kwa pesa za riba, mwisho ukawa si mzuri, kwa sababu la yunalu ma inda Allahi illa bitaatihi, mpaka uwe umepata kwa njia mzuri. Wangapi ambao wameona njia ya shortcut kutajirika ni kumfuata mtu ambaye ni hodari, ni dajjal, anifundishe na mimi namna ya kudanganya watu nipate ile riziki. Sasa mwisho wake utaona si mzuri. Wangapi ambao utaona hutembea na mfuko, ofisi kamili iko hapo, ana muhuri, ana kila dokumenti za kuonesha yeye ni mkubwa wa mayatima, kumbe pesa ikiingia anaitia mfukoni ni yake. Mwisho wake huyu si mzuri, hana kheri. Kwa Mwenyezi Mungu huwezi kupata saada ya dunia na akhira kama utapata chumo kwa njia ya kuiba. Namjua bwana mmoja, kama yuko hai Mwenyezi Mungu amuongoze. Huyu bwana alikuwa akiletewa pesa. Zamani Saudia alikuwa wakitusaidia sana, nchi za Kiarabu wakisaidia sana, lakini sasa mambo yamekuwa mazito. Naam, kuna ishu ambazo ni mzito zaidi kule zinawahusu kuliko sisi huku. Kuna watu Gaza wahitaji kusaidiwa msaada ambao ni mkubwa sana. Watu hawana cha kufuturu kule, watu wana wagonjwa, watu hawajui watalala wapi. Sasa zamani ilikuwa hakuna haya, ilikuwa tukisaidiwa. Sasa huyu bwana akiletewa pesa ajenge misikiti. Watu wametoa Saudia kwa roho safi kutoa sadaqatun jaria, wakakuamini wewe, chukua hii pesa jenga misikiti. Basi yule bwana ile quotation ya msikiti ni msikiti mkubwa mzuri, lakini ujenga tu vile bloki va udongo, kisha akaeka bati, kisha ikawa sura kama ambao ni msikiti ulio miminwa. Sasa wale wafadhili wakaamua siku hiyo kuja kutembea waone misikiti ambayo imejengwa, na bahati mzuri walikuja siku ya mvua na walipokewa na yule bwana, na jambo la kwanza walikaribisha nyumbani kiasi ya mvua hii ikome. Nyumba yake ilikuwa mzuri sana, mashallah, akawapokea na akawakirimu, wakala, mvua haikomi. Wasaudi wakasema hapana, tutoke tukaone msikiti hivyo hivyo, hakuna shida, mvua pia ni baraka, wanzalna minas samai ma'an mubarakan. Sasa wakatoka kuitembelea ile misikiti. Misikiti waliotembelea yote mabati yameshika kutu na yavuja mtilizi. Sasa wale wakashangaa, hakuna hakumwambia lolote. Lakini wakati wa kuwasafirisha wataka kupanda ndege, walimwita wakamwambia maneno haya, akamwambia wallahi, lau kama nyumba yako ingekuwa kama msikiti, alafu msikiti kama nyumba yako, ungekuwa na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya, tukuombea Mungu, tuagana. Akaondoka, na ndio msaada ukakatika, na ameachiwa maneno mazito sana. Sasa hadhari hadhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tafuteni njia mzuri ya kutafuta riziki, na ujue yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu hayapatikani kwa njia ya kumwasia au ya njia ya kuiba. Ndugu Waislamu, kila mtu ana riziki yake. Bwana mmoja akiitwa Ibrahim bin Adham, siku moja amekewa chakula na bibi yake, amekangiwa nyama akaekewa pale kwa uzuri. Kuna samaki, kuna paka alikuwa na ndaa, akafanya bidii akafikia, mkono wa paka ni mwepesi, akachukua kipande cha nyama, na alikuwa na ndaa toka kazini na chakula kizuri amewekewa. Kama ni sisi roho zetu hivi ungatoka na rungu, huyu paka ukampiga. Naam. Sasa lakini huyu bwana hakuchukua hatua yote, alimfuata yule paka. Paka akaenda, paka akaendea kijumba cha gofu, akaweka ile nyama katika tundu fulani, halafu akapiga kelele mwau, kisha akaenda zake. Yule bwana amesimama tu. Baada ya muda akatoka nyoka mkubwa hana mato. Nyoka akachukua ile nyama akaingia ndani. Yule bwana akasema subhanallah, paka adui humruzuku adui, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ndugu Waislamu, ulimwengu tunaoishi ni ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba alikuwa akiyaona yote haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yubali almar'u bima akhadha almal amin halalin am haram. Zitakuja zama, zama hizo mtu hatajali kile alichokipata, amepata kwa njia ya halali ama ya haram, bora yeye apate tu. Na bila shaka hizi ndio zama tunazoishi nazo. Lao utapata kazi mzuri, Umwambie rafiki yako nimepata kazi mzuri, la zaidi badala kwambie mche Mwenyezi Mungu, wajibika vizuri, nenda kazini kwa time zinazotakana, atakwambia ukipata nafasi usipoteze, manake nafasi haiji mara mbili. Sasa nafasi aliyokusudia ni nini? Uibe. Sasa sisi kuiba kwetu jambo la kawaida tu. Leo utampa mtu roli, mwambie shika hii kapeleke mzigo Mombasa kisha urudishe, basi akipata makao Kondiani atajaza, halafu kifika Msabaha auze, kisha asafisha kuletee roli lako. Sasa haifai. Kama ni wewe hiyo roli yako na ujue imebebwa mzigo, utakubali? Ahibba linasi ma tuhibbu linafsik. Ni ghishi hii umetumia. Ndio utaona watu wenye magari mpaka sasa wameweka sijui tracking sijui, yani gari inaposimama hujulikana imebeba nini, simu ashapigiwa, hakuna tena uaminifu. Ndio riziki zetu zimekuwa na shida. Ndugu Waislamu, riziki zetu ziko na sura tatu. Kuna riziki ambayo Mwenyezi Mungu atakuletea ambayo hukuifikiria, kama ile aliyoletewa Maryam alayha salam, kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sasa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab ndio hii riziki ambayo tunaizungumzia. Sampuli ya kwanza ni riziki ambayo hukuifikiria imekuja, au kama ile ya Imam Malik na Imam Shafi'i. Imam Shafi'i rahimahumullahu ta'ala alimwambia Imam Malik, Shekhe, wapenda sana kubakia msikitini wewe kufundisha watu dini, lakini huna sa'i, huifanyii kazi aya za sa'i, aya za fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, huifanyii kazi. Akasema mimi naifanya kazi aya inayosema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na imani kamili riziki itanijilia. Kwa hivyo sina hofu, ndio nimeamua kufundisha watu dini. Basi Imam Shafi akaenda sokoni akafanya kazi, akabeba mizigo na mshahara aliolipwa ni tende. Sasa akabeba zile tende, ngoja nikamjadili shekhe wangu. Kifika kule akamwambia, shika robo kilo hii kula. Kimaliza kula ujue nimeitoa wapi. Nimeifanyia kazi aya ya Mwenyezi Mungu, famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi. Sasa Mwenyezi Mungu amenipa, lakini wewe umeketi hapa hapa. Imam Malik akamwambia, na mimi si nilikwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, tayari ushanipatia riziki robo tende. Sikufanya sa'i, lakini imekuja. Sasa riziki kuna ile ambayo itakuja wewe hukuikalia, na kuna riziki ambayo wewe utaikuta. Hii ni ile Mwenyezi Mungu amekuletea. Kuna nyingine wewe utaikuta. Wewe ni baharia, umetoka wenda zako mshipini, mara ukaona gogo ukilinuka ni hambari. Sasa hukutoka na nia kwamba uenda kupata hambari. Sasa hii ni riziki wewe umeikuta. Na kuna riziki ile ambayo sisi huitafuta. Umeajiriwa kazi kwa siku 500. Hasa hii ni riziki ambayo sisi tunaitafuta. Zote hizi huja zikakuangukia ukazipata. Sasa hizi ndio riziki za halali, lakini ukitafuta nyingine kinyume na hizi tatu utaingia katika riziki ambazo ni za haramu. Ndugu Waislamu, ili tupate riziki za halali zenye baraka, tufuate haya maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, uaminifu. Uaminifu inabariki riziki. Uaminifu inafanya riziki ije haraka haraka. Naam, Nabii Allah Musa alayhi salam alipotoka Misri akielekea Madiana, akawa mwaminifu kwa wanawake, na ikawa ni sababu yeye kuajiriwa. Akaajiriwa miaka 10, akalipwa, akapewa mbuzi, mwisho akapewa na mke. Yote yamekuja kutokana na uaminifu. Ndio yule mwanamke akasema, inna man istaajarta alqawiyul amin, mtu mzuri mwajiriwa ni yule kwanza ana sifa za uaminifu, kisha ana nguvu. Sasa Nabii Allah Musa alikuwa mwaminifu, akapata mke, akapata mbuzi, akarudi Misri na mifugo. Bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Urwatu bin Abi Ja'd. Huyu alikuwa ni hodari kwa biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimpa dinari moja. Dinari ni kama 3500. Shika dinari hii kanunue mbuzi. Sasa huyu bwana alikuwa na kisma katika biashara. Akaenda sokoni akazungumza vizuri, akaweza kununua mbuzi wawili kwa dinari moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma dinari moja aje na mbuzi moja. Sasa dinari moja ikapata mbuzi wawili. Akauza mmoja kwa dinari moja akapata dinari. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbuzi moja na dinari moja. Akamwambia Rasulullah, hii ndio. Akamwelezea soko lilivyokuwa na vile alivyonunua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahika kwa uaminifu wake.
Akamwombea dua hii, akamwambia barakallahu laka fi safqati yaminika, Mwenyezi Mungu akubariki katika biashara. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si dua ya kwenda patupu. Mungu akubariki katika biashara yako. Huyu bwana alikuwa hataki tukua ndoo, akatia mtanga tu akasimama hapa, watu watakuja kununua. Tena kila mtu atapigania mtanga wake, kwa kinaya ya baraka katika biashara ambayo imetokana na uaminifu, akapata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kama ni sisi tumepewa 5,000 kanunue mbuzi mmoja, ukapata watatu, utampelekea tajiri watatu? Wawili utawauza, pesa utatia mfukoni, utampelekea mmoja. Hivi ndivyo tulivyo sasa, twakosa baraka katika riziki zetu. Ndugu Waislamu, jambo lingine ambalo linatia baraka katika riziki zetu ni sadaqa. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Ukitoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yukhlifu. Yukhlifu, maulama wanasema ayuawidhuhu badalan fi dunya wa thawaban fil akhirah, kwamba unapata badili hapa, kile ulichotoa 10 Mwenyezi Mungu kuzidishia hapa hapa utapata, kando na kwamba kesho na malipo mazuri. Lakini masikitiko, sisi kwa mambo ya upuzi tunatoa pesa nyingi sana. Waislamu katika ligi za pwani hutoa pesa hata utashangaa, milioni 1, ama katika harusi, ama katika mambo ya upuzi, ama katika pia kujenga kanisa, toa pesa nyingi sana. Lakini taasisi hizi za Kiislamu, Masjid Aisha yataka kuna ploti yatakaijengwe, sasa tushirikianeni, yule aliyotoa milioni 1 kule pwani atatoa 2,000 hapa. Na Mwenyezi Mungu asema ma indakum yanfadu wa ma indallahi, zile mlizonazo zitakatika, hamwendi nazo, lakini kile utakachotoa Mwenyezi Mungu atakilelea kiwe kama Jabal Uhud, ndio kitakufaa. Lakini ikija sasa kuchangisha mambo ya dini, roho inakuwa mzito, basi utatoa pengine 1,000 na kwingine utatoa zaidi. Roho zetu zimekuwa namna hii, ndio riziki zetu hazina kheri. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo inabariki riziki ni kutoa sadaka, na Mwenyezi Mungu amejalia, walillahi alhamd, tuko 10 la mwisho leo Ijumaa, na hapa leo kuna mchango. Sasa tusitupe hii nafasi. Usione umepoteza pesa yako unapotoa kwa sababu ya kutumikia msikiti. Hii misikiti haitaki kuombaomba kwa watu, lakini haijaweza kujisimamia. Sasa utakapotoa, hakuna sadaka mzuri kama sadaqatun jaria. Leo ukitoa tayari unaanza kukusanya, unaandikiwa thawabu kila anayeswali. Kando na kwamba ukifa ukiwa kaburini mpaka ufufuliwe, kando na kwamba Mwenyezi Mungu anakilelea kinakuwa kikubwa, siku hiyo utashangaa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema, tukionana peponi tutakuja kuambiana ile shilingi 50 niliyotoa ndio imenifikisha hapa. Haya ndio yaliyosemwa katika Qur'an, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatasaalun qalu inna kunna min qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barru rahim. Tutakumbushana ya kwamba hapa tuliingia kwa zile tulikuwa tukizitoa. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuepusha na adhabu na ametuweka mahali pazuri. Sasa usitupe hii nafasi. Mwezi huu unachotoa kidogo kinakuwa mudhaafa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu Waislam, athari mbaya ya kuchuma chumo la haram. Athari mbaya. Athari ya kwanza, dua haijibiwi. Mwenyezi Mungu hakatai dua ya mtu. Mwenyezi Mungu ni Rahim. Ukimuomba kikamilifu kwa moyo wako, Mwenyezi Mungu anaona haya kukurudisha asikujibu. Lakini kama riziki ni haram, dua haikubaliwi, hata kama kuna asbabu za kukubaliwa dua. Musafiri si dua yake kukubaliwa, lakini kama safari yako ni ya haram, pesa ulioiba za haram, mavazi uliovaa ya haram, kinywaji cha haram, huwezi kujibiwa dua hii. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa athari ya chumo baya, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwanza utakosa kanaa. Kama kazi yako ni Kufuja sana, kila siku hushibi na pesa. Ndio utaona watu mamilionia lakini bado tu hutoa mipango ya kufuja na kuwakamua watu. Sasa utakosa neema ya qanaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu, rawahu al-Bukhari. Hadithi mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jawami'ul kalim, alikuwa na maneno madogo yenye maana kubwa. Hadithi hii leo tutaijua maana yake na tuifanyie kazi, hatutakuwa na babaiko katika hii dunia. Angalia alfadha alizotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad aflaha. Aflaha lugha ya Kiarabu ni alfauz almustamir au ni annajah, ni kufaulu kila siku. Sasa aflaha wametafsiri ni kufaulu duniani na akhira. Hakuna neno tamu zaidi ya hili, Waarabu wenyewe wanasema kama aflaha, na ndilo alizotumia Mwenyezi Mungu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, qad aflaha man zakkaha. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika amefaulu kwa saada ya dunia na saada ya akhira. Nani huyo ya Rasulullah? Man aslama. Kwanza awe ni Muislamu wa kweli, anafata Uislamu. Neema ya Uislamu sisi hatuijui, tumezaliwa nayo tu, lakini neema kubwa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Halafu waruzika kafafa, mtu huyo akaruzikiwa kujitosheleza. Kile unachopata unaweza kulisha na shida zako zile za msingi unazitatua, basi hiyo ni kafafa. Ukaruzikiwa hiyo ukawa hubabaiki, basi huyo amefaulu. Halafu waqanna'ahu Allahu bima atahu, Mwenyezi Mungu akampa neema ya qanaa. Hafikiri njia za shortcut, hafikiri kuwafuja wenzake, hafikiri kuiba mali ya umma, akakinai na akaridhika kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu, basi huyu amefaulu. Lakini unapokuwa ni mtu wa kuiba iba, kanaa utaikosa na mwisho utakufa bila kuwa umetosheka. Miongoni mwa mambo ambayo yanabariki riziki, ili tumalize khutba yetu, ni silatul arham, kuunganisha kizazi. Wapendelee kheri watu wako wa nyumbani, usiwapangie shari, usiwatukane. Wakiwa wagonjwa kuwa nao, wakiwa katika furaha kuwa nao. Huko ndiko silatul arham, kuunganisha kizazi. Ibadallah, sallu ala nabiyikum fa inna Allah azza wa jalla amarakum bidhalika faqala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ihfaz awladahum, Allahumma ihfaz nisa'ahum, Allahumma ashfi jarhahum, Allahumma ashfi jarhahum, Allahumma ashfi jarhahum, Allahumma ashfi jarhahum washfi jarhahum, Allahumma saddid ramyahum, Allahumma thabbit aqdamahum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.